Kuna mtu alikuwa anaitwa Cornelius, mtu ambaye alikuwa amejitolea kufanya kazi ya Mungu, mtu alikuwa akiomba, alikuwa akienda kivyake, yaani akaomba, akapeana, akasaidia watu mpaka akaguza moyo wa Mungu, naye Mungu akatuma malaika huko kwa Cornelius na akaambia Cornelius, "Cornelius, Cornelius, nimeona utoaji wako, upeano wako, nimeona vile unaomba, kujitolea, kuingia kanisani mapema, na wewe ni Gentile, wewe si Muisraeli, lakini umeguza moyo wangu nikiwa Mungu, na kile utafanya utatumana huko Jopa, utumane kwa yule jamaa alikuwa anaitwa Petro, ndio akuje huko kwako akubariki pamoja na familia yako." Na kusema kweli, Cornelius akatumana huko Jopa kwa jamaa alikuwa anaitwa Ananias, kwa sababu Petro alikuwa anakaa mahali pale. Na kusema kweli, Petro akakuja, na wakati alifika huko wakaanza kuomba, akaombea hiyo jamii, na kile kilifanyika ni cha ajabu, ati Roho Mtakatifu alishuka juu ya hawa watu wa Gentiles, wakaongea na lugha, wakaona Petro akaona hii haijatosha, akawachukua akawabatiza na maji mingi, yaani mpaka watu wa Israel wakaanza kusema hata Gentile wanapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mimi ninataka kukuambia hakuna kitu kizuri kama kujitolea kuomba Mungu, kupeana, kuonea wengine huruma, kuwasaidia. Ni kwa sababu ukifanya hivyo unaguza moyo wa Mungu, naye Mungu kile anafanya yeye mwenyewe anatumana ubarikiwe, upelekewe level ingine. Mi nakwambia maisha ya Cornelius haikubaki vile. Kile tunaambiwa alibatizwa, lakini hata source ya kifedha au maisha yake ilibadilika na ikawa maisha ya baraka, na ninaona akawa na marafiki wengi sana. Ni kwa sababu watu wengi walishangaa sana kuona ati Petro anatembelea a Gentile na Petro alikuwa Muisraeli na hawa Gentile hawakuwa wakitahili, lakini hiyo haikujali. Ukiamua kumfuata Mungu, ukiamua kutenda matendo mazuri, ukifurahisha Mungu, kustahili si kitu cha maana sana mbele ya Mungu, ati ndivyo ya kubariki kwa sababu umetahiri. Hapana. Ukiguza Mungu ni lazima naye atoe ushuhuda wako na akutolee ushuhuda wako wewe mwenyewe na aseme atakubariki. Ninaona hata wewe mahali uko, Mungu atakubariki, Mungu atakupeleka level ingine, kwa sababu wewe umejitolea kusaidia watu wengine. Hata ikiwa wewe ni Kikuyu na kuna Wajaluo wako area ya kwenu, unawasaidia, unawapatia makao, unawapatia chakula, unawalinda na hutaki watu wengine waongee vibaya juu ya hao jamii. Kwa hivyo kile Mungu atafanya, atakubariki na atakuonekania. Wewe zidi kutenda mambo mazuri na Mungu atakuinua na akupeleke level ingine na akubariki na akuinue na akuonekanie. Kile ulikuwa unataka Mungu atakupatia. Ni kwa sababu Cornelius alikuwa anataka sana kushukiwa na Roho Mtakatifu, na huyo Roho Mtakatifu alimshukia na akasema alishuka juu yake pamoja na familia yake, na kusema kweli wote wakabarikiwa, hiyo jamii yote ikatambulikana huko Cornelius alikuwa akikaa. Hata wewe ukabila haina haja, kwa sababu wewe kile unafanya ni kazi ya Mungu na huna ukabila, huna mipaka ya ukabila.
Wewe umeamua kumfuata huyo Mungu ambaye huwa anabariki kila mtu. Yule Mungu huwa anabariki, yule Mungu huwa anatembelea kila mtu bila kujali mipaka ya ukabila. We barikiwa sana ukiendelea kutenda mambo mazuri, ni kwa sababu siku moja Mungu atakutembelea, na hata hili neno vile limekutembelea litakubariki, litakuinua, litakupeleka level ingine. Barikiwa sana mpendwa, ukiendelea kufanya kazi ya Mungu.